Kufahamu la mwisho katika upande wa taaluma wa elimu, ni elimu gani ambayo ilitangulia? Ni elimu ya Uislamu au ni hizi elimu za sekula? Madarasa itakupa majawabu haya. La kwanza ni elimu ya Kiislamu kama tutakavyoona kidogo kwa ufupi. Lakini la pili, hawa waliopata hizi elimu za kisayansi za nini, je, katika Uislamu zipo? Zipo, ziko aya nyingi sana na hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zazungumzia mambo ya kitaalamu sana ya kisasa, ni zaidi ya maalfu kwa maalfu. Lakini mimi nitakupeni leo mambo kidogo yaliokuwepo katika nimemegua kutoka kwenye taarifa za chuo kikuu cha Stanford na Oxford. Vyuo vikuu hivi ni moja katika vyuo vikuu vikubwa sana, tuseme ni vyuo vikuu vikubwa sana duniani. Kuna maelezo yanayosema the heart is a state of intelligence, intelligent consciousness. Haya maelezo yalipelekea ugunduzi zamani, kabla ya mwaka 91, kabla ya mwaka 1991 ilifahamika kwamba kazi ya moyo huu ni kusukuma damu. Kule shule watu wanasoma the function of blood, the function of heart is to pump the blood, si ndio? Moja ya kazi muhimu za moyo ni kusukuma damu na kuitawanya sehemu mbalimbali katika mwili. Lakini tangu mwaka 1991 kumegundulika kwamba moyo ndio senta kubwa ya ufahamu kwa mwanadamu. Yaani ndani ya moyo kuna ubongo, intrinsic cardio nervous system. Ndani ya moyo kuna ubongo. Si watu wanajua kuna ubongo? Huu ubongo kazi yake ni ufahamu. Lakini imefahamika kwamba moyo una uwezo wa ufahamu mara 5,000 zaidi kuliko moyo unavyofanya. Huu ni ugunduzi wa juzi tu. Sasa madarasa inasemaje? Tunakuwa pamoja eh? Watu wa kimadrasa wanasemaje kuhusiana na ugunduzi huu? Watu wa madrasa wanasema ugunduzi huu ni sahihi. Ni sahihi kwa vipi? Kwa sababu hilo lishazungumzwa kwenye Qur'ani 7:179. Qur'ani 7:179. Lahum qulubun la yafkahuna biha, wana nyoyo hawafahamu kwa nyoyo hizo. Sasa Qur'ani hapa ni kwamba ilikuwa inazungumza kwamba moyo is a center of intelligence. Zama hizo mwaka 1991 Dr. Amo anakuja kugundua kwamba ndani ya moyo kuna kijiubongo ambacho ndio kinafanya kazi ya nini? Ya ugunduzi. Kuna vijishipa 40,000 alivyogundua yeye ambavyo kuwa kama ubongo. Ndio senta kubwa ya ufahamu. Na Qur'ani haikusema lahum qulubun la yafahamuna biha, yasema lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu tafakuhu ni akbaru min tafahum. Neno likitumika katika Qur'an faqaha ni kutambua zaidi kuliko fahamu. Kwa nini kasema hivi? Kwa sababu moyo una ufahamu, ni senta ufahamu mara 5,000 zaidi ya nini? Ya ubongo.
Ndio hapo akasema hao wataalamu kwamba the heart is a state, the heart is a thousand 5,000 times more intense in intelligence than the brain is. Haya ni maneno ya wataalamu wanavyosema namna hii kwamba moyo una mara 5,000 uwezo wa ufahamu kuliko ubongo. Ndio maana katumika neno pia kwenye Qur'an, la yafqahuna biha, haikuwa la yafahamuna biha. Na tukimalizia na moyo, tukiangazia madrasa na umuhimu wake, hapa wewe utakuwa umepata picha gani? Utapata picha kwamba kumbe hii elimu ya madrasa hii ni elimu ambayo iliutangulia wakati, ni elimu ambayo inawafikiana na baadhi ya gunduzi, sio zote, baadhi ya gunduzi, kwa sababu hata sio Islam, ugunduzi wowote ambao hautokwenda sambamba na Qur'ani na hadithi sio sahihi. Tutajua utakwenda kubadilishwa tu baadaye, kama katika Perspectiva Britannica volume ya kwanza ukurasa wa 17, mtaalamu wa sayansi anaitwa Peter Richikada anavyosema, any scientific law is tentative, probabilistic and uncertain and the matter of revision in the light of new evidence. Kwa ufupi akisema sayansi hizi kanuni zinabadilishwa badilishwa. Sasa kazi zinabadilishwa badilishwa, mbona tuunganisha na Qur'ani? Ile ambayo iliwafikiana na Qur'ani itabaki kuwa hivyo hivyo. Ile ambayo haijawafikiana Qur'ani kuna uwezo wa kubadilika kutokana na ugunduzi unavyokwenda. Tunakwenda pamoja. Kuhusiana na huo moyo pia angalia hii nukta, alafu angalia thamani ya madrasa. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, hivi hawaizingatii Qur'an bali ala qulubin, juu ya nyoyo, yani juu ya hii mioyo, akfaluha, kuna makufuli ya hizo nyoyo. Ndio maana Qur'ani hawaizingatii. Hapa Qur'ani inamfananisha mtu ambaye hazingatii Qur'ani na mtu ambaye moyo wake haufanyi kazi, kwa sababu moyo unaofanya kazi mtu atakuwa na tafakuhi na ufahamu. Ukiona kwamba haizingatii Qur'an, moyo wake ni unafananishwa na mtu ambaye moyo ambaye haufanyi kazi. Na moyo ambao haufanyi kazi kisayansi ni kwamba ni kama vile kile kifunguo cha moyo kimefungwa. Ndio maana katumika neno am ala qulubin akfaluha, moyo una ufunguo wake, una kifunguo chake. Ndio nasema bali juu ya nyoyo zao kuna makufuli. Majuzi hapa tumeizungumza hii darsa kidogo kwa ufupi, lakini hapa tuielekeze vizuri zaidi. Aliposema ama ala qulubin, juu ya nyoyo, mbona kataja juu ya nyoyo kuna kifungu, kuna vifungo vyake, makufuli yake? Maana makufuli ni vifungo, sio kwamba moyo umefungwa maanake haufunguki. Ni kwamba kila mmoja hapa siku hizi anajua kitu kinachoitwa pacemaker. Kama mtu ana matatizo ya moyo, moyo unashindwa kufanya kazi vizuri, kuna kitu unawekewa kinaitwa pacemaker. Ile pacemaker ndio inafanya mapigo ya moyo sasa yanakwenda vizuri na moyo unafanya kazi vizuri. Na ukifanya kazi vizuri, moja ya kazi itakayofanyika pia ni tadabbur, kufahamu. Kama moyo ukiwa na hapo, ni kwa nini iwekwe pacemaker? Pacemaker ni kitu wanakitengeneza tu wataalamu wa sasa. Hii pacemaker inafananishwa na natural pacemaker, pacemaker ya asili ambayo kaiweka Mungu juu ya moyo, inaitwa al-uqdatu al-jaybiyatu al-udhainiya, sinus node. Sinus huku anaita sinus node, sinoatrial node. Huo ndio ufunguo wa moyo, na hiki kiko juu. Ndio maana Qur'ani ikisema ama ala au juu, kulubin, ya nyoyo zao, akfalu, kuna makufuli yake. Ni kwamba kwa sababu ufunguo wa moyo uko juu ya chumba cha kulia cha moyo. Moyo una vyumba vinne kisayansi, sio?
Kuna right atrium, left atrium, left ventricle na right ventricle. Sasa kwenye right atrium pale juu yake kuna kitu kinachoitwa sinoatrial node. Sinoatrial node ni kikiwepo kile moyo unaweza ukafanya kazi, ndio inaofungua moyo ukaweza kufanya kazi. Kikiwa hakifanyi kazi vizuri, mtu anawekewa hiyo pacemaker, inakuwa kama ndio inaweza kutengeneza kufanya mapigo ya moyo akaenda vizuri na mtu akaenda. Sasa Qur'an ikamfananisha mtu ambaye hana mazingatio ya Qur'ani, hana mazingatio ya taaluma hizi za kimadrasa, ikamfananisha na mtu ambaye hana hiyo sinoatrial node. Maanake sinoatrial node imefungwa, kwa hiyo haiwezi ikafanya kazi. Ikasema afala yatadabbaruna alquran, mbona hawaizingatii Quran? Ama ala qulubihim akfaluha, bali juu ya nyoyo zao pana makufuli yake. Jambo la ajabu kabisa ni Qur'ani kusema juu, kama ilivyo kwamba above the right atrium au right